Kwenye namba 5 tuna for environmental study. Kwa hiyo kwa mazingira yetu hapa tunaweza tukahitaji kufanya study mbalimbali za mazingira. Kwa hiyo lazima tuwe na culture media kwa ajili ya kujua kwamba mazingira yetu labda yako sterile. Kuna baadhi ya study, tafiti, unaweza ukachukua culture media ukaifungua alafu ukaipitisha hapa kwenye anga kwa ajili ya kuangalia kama kuna chochote kitaota ili tujue mazingira yetu ni masafi kiasi gani. Kwa hiyo kujua kama kuna vimelea wote, lazima tuwe na mazingira ambayo ni suitable kwa hao organism kuweza kumultiply, ambao haya mazingira yatakuwa tu ni culture media. Kwa culture media inaweza kutusaidia pia kwenye environmental control au environmental study, tukiwa tunajifunza kuhusu mazingira yetu na usalama kiasi gani. Lakini namba 6, pia hizi culture media zimetumika kwa ajili ya antibiotic na vitamin assays. Kwa tunapokuwa tunafanya assays, vipimo mbalimbali ambao ni vinahusu antibiotics, kama vile tunapofanya production antibiotics, kuangalia kama inaweza kufanya kazi vizuri, lazima tunaitest kwenye mazingira ambayo lazima tuwe na culture media kwa ajili ya kutest kwenye organism ambao tuna target. Lakini pia vitamin assays, kwa hiyo kuna culture media ambazo pia zinatumika kwa ajili ya study ya vitamins. Namba 7 pia tuna study for study of characteristics or properties of microorganism. Kwa hiyo kutumia culture media tunaweza tukajua characteristics of organisms. Kwa hiyo kwenye culture media, kwa mfano tuna media kama hii MacConkey agar. Nikiangalia hapa na organism wangu wa aina mbili ambao wako ndani. Kuna ambao unaita ni lactose fermenter, kuna wengine wanaita non lactose fermenter. Kwa hiyo hii ni culture media ndio imeniambia mimi kwamba hao organism wangu wanabeba sifa kama hizo. Nikiwa na media zangu kama hizi hapa. Hii inaitwa Simon Citrate agar. Kwa hiyo kuna organism ambayo yuko ndani tumemweka hii media mwanzo tulipokuwa tunamweka huyu organism hakuwa kwenye muonekano huu, ilikuwa rangi ya green. Kwa hiyo kubadilika kuwa rangi ya deep blue. Kwa hiyo huyu ambaye yuko ndani ni organism ambaye anaweza kuutilize citrate kama sole source of carbon, alafu baadaye anabadilisha hii media kutokana na indicator ambayo iko humu ndani inaitwa bromothymol blue. Kwa hiyo media ikaja ikabadilika rangi ikawa kwa namna ile. Kwa hiyo hii ni characteristics za organism ambazo tunaweza tukazipata kwenye culture media. Kuna characteristics kama vile motility. Kuna baadhi ya organism ambao wana move. Nikiweka kwenye media hii inaitwa sulfur indole motility, au kuna media inaitwa MIO, inaitwa motility indole ornithine, inaitwa MIO. Pia nayo inafanya kazi ya kudetect kama organism ni motile au non motile. Hizo ni characteristics of organism ambazo zipo nyingi, very comprehensive. Kwa hiyo kupitia culture media tunaweza tukajifunza na kujua characteristics of organisms au properties of organisms za aina mbalimbali ambazo zinatusaidia kuwa study na baadaye kuwa detect, ku identify, kujua ni organism aina gani, mwisho wa siku tuweze kuamua na kupata maamuzi kuhusu matibabu sahihi ya kuweza kushughulika na huyo mdudu. Lakini namba 8 katika importance ya mwisho, namba 8 ni to prepare biological products. Kwa hiyo kwenye culture media tunazitumia kwenye prepare biological products kama vile tunavyotaka ku prepare labda vaccine. Kuna vaccine za aina nyingi, lakini kuna vaccine pia zinadesigniwa, ziko na teknolojia tofauti tofauti. Kwa mfano tunapokuwa na vaccine kama vile vaccine inaitwa BCG, ni Bacille Calmette-Guerin, ambayo ni chanjo hiyo ya TB. Hii tunakuwa na organism wale, kwanza lazima tuwe na wale organism ili tuweze kuattenuate. Baada ya kuwadhoofisha wale organism, basi baadaye hao organism tuwatumie kama tiba, kama chanjo. Hao organism kuwapata lazima kwanza tuwe na culture media. Kuna chanjo inaitwa PCV, inaitwa pneumococcal conjugate vaccine. Hii ni chanjo ya pneumonia. Kwa hiyo ili tuweze kupata hizi component, hao organism ambao watatumika kama dozi kwa ajili ya kujaribu kuingiza mwilini, hao organism lazima wapatikane kwa kutumia mbinu ya culture. Culture lazima tuwe na culture media. Kwa hiyo tunafanya culture, tunapata organism wa kutosha, baadaye tunaweza tukaandaa hizo component za vaccines. Lakini pia bado hizo media zinaweza kutengenezea toxoids kama sumu mbalimbali, na pia inaweza ikatutengenezea antigens. Antigens kama vile tunavyokuwa kwenye tunafanya baadhi ya test kama test za immunology, kama vile tunavyofanya ELISA. Kwa hiyo ELISA test inakuwa kuna zile ELISA ambazo ziko pre-coated, unakuta plate yake ina coat kwanza. Kama ni antibody inabidi kuwe na antigen. Kama una detect antibody inabidi kwenye plate kuwe na antigens. Kwa hiyo kunakuwa na pre-coat ya antigens. Sasa hizo antigen tunazitoa wapi? Antigen ni organism, inatokana na organism. Sasa kama antigen inatokana na organism, basi hao organism kwanza lazima tuwapate kwa kutumia culture media. Kwa hiyo that's why tunakuwa na umuhimu wa culture media kwa namna hizo.